Akiwa katika ukaguzi wa hali ya elimu.
Na mkuu wa mkoa wa Lindi Geodfrey Zambi ameagiza kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Ruangwa kuhakikisha wanafuatilia upotevu wa shilingi milioni 8.6 ambayo ni michango ya wazazi wa shule ya sekondari ya Ruangwa kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala. Mwandishi wetu Abdul Aziz Ahmed ameandaa taarifa inayosomwa hapa studio.
Akiwa katika ukaguzi wa hali ya elimu pamoja na ujenzi wa madarasa kwenye shule za sekondari za wilaya ya Ruangwa, mkuu wa mkoa huyo amebainisha matumizi yasiyo sahihi ya michango ya wazazi baada ya lengo la michango hiyo kukamilishwa na mbunge wa jimbo hilo Kassim Majaliwa alipokuwa naibu waziri TAMISEMI. Kufuatia kutobainishwa kwa matumizi hayo ambayo kila mzazi mwenye mtoto alichangia shilingi 20,000, ndipo mkuu wa mkoa akatoa agizo kwa mkuu wa wilaya hiyo.
Hata kama bodi yako ya shule itakubali jambo lolote kwa utaratibu tuliojiwekea, mkuu wa mkoa ndio fine. Mkikubaliana michango mtapitisha kwa DC, DC ataleta kwangu. Mimi ndio nitaconsult na afisa elimu wa mkoa tuone kama kuna mantiki ya michango hiyo. Nisipolizika mimi nakataa.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya hiyo Joseph Mkirikiti alikiri uwepo wa tatizo hilo ambalo pia lilichangia uhamishaji wa walimu katika shule hiyo, huku mwalimu Beatrice Bengesi akibainisha anayoyafahamu uwepo wa ujenzi huo.
Kati ya staffing yenyewe na jumuiya ya shule. Lakini kwa nyakati ambazo nimewahi kutembelea shule hii na kuuliza baadhi ya mambo, mkuu wa shule aliniambia moja ya vikwazo ilikuwa ni maelezo ya michango hiyo. Sasa kwa mantiki hiyo, kwa sababu kulikuwa na reshuffle ya walimu ndani ya wilaya, kati ya walimu waliokuwepo hapo ilibidi wahamishwe. Hili jambo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, linahitaji tupate undani zaidi wa kujua uhalisia.
Wakati tuko kwenye hizo process za huo ujenzi, naona Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alikuwa ni naibu waziri wa TAMISEMI akawa ameleta hayo madarasa ya form 1, kwa hiyo zikawa zimejengwa.
Na hela hizo zikaenda wapi?
Mimi kwa kipindi kile sikuwa kwenye memba ya SMT, kwa hiyo sijaweza kujua kwamba hizo pesa zilitumika kwa kufanya kazi gani.
Mkuu wa mkoa wa Lindi Geodfrey Zambi anafanya ukaguzi wa maendeleo ya elimu na ujenzi wa madarasa ili kukabiliana na upungufu kwa wanaoanza kidato cha kwanza, ambapo pia atakagua katika wilaya ya Kilwa, Liwale Nachingwea na Lindi. Rajab Chwaya, Channel 10.